KNBS limetoa ripoti mpya inayoangazia thamani ya kazi za nyumbani na malezi ambazo hazilipwi vizuri, hatua inayolenga kutambua mchango mkubwa wa wanawake katika uchumi wa taifa. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, Daktari McDonald Obudho, ripoti hiyo inaonyesha kuwa kazi za nyumbani na huduma za malezi zisizolipwa zinachangia takriban shilingi trilioni 2.54, sawa na asilimia 23 ya pato la taifa. Aidha, ripoti hiyo inahimiza serikali kuweka mikakati itakayopunguza mzigo wa kazi hizo ili kuwezesha wanawake kushiriki zaidi katika uchumi wa taifa.
Yes. So I think we are ready now.
The fact that it's not paid for does not mean it is not valued. It does not mean it is not important. It takes time to undertake these activities which are important in our lives. Whatever that I'm going to do at my home, if I don't do it, and it's a service that I require or somebody else within the household requires it, then somebody will have to do it for pay. This is what we quantify and come up with what we are now calling unpaid domestic and care work.
Unpaid domestic and care work has been treated as a natural private responsibility rather than a productive economic activity. Yet, this is the sector that provides the foundation upon which all the economic activities rely on.
Unpaid domestic work contributes to our GDP as a country. As a State Department, we have committed to ensure that in our economic planning, we are going to factor in, and the key recommendation that came out is that the GDP, when we are doing calculation, unpaid work will also be used to calculate the GDP.
Shirika